Naam, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Godliven Maximilian Ngesi, na kabla tujaanza ni kuarike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kukuabudu siku hii ya leo. Tunapokuja kutafakari neno lako, tunakusihi na kukuomba uweze kuwa pamoja nasi. Mbariki mtazamaji, nibariki nami pia mwasilishaji, ili masomo haya ya Roho Mtakatifu yaweze kuwa na msaada mkubwa katika maisha yetu, yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunajikabidhi kwako tukiomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatuongoza kufahamu juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu, lakini pia kinatuongoza kufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Mambo haya ni ya muhimu sana kuyafahamu kwa sababu katika siku za hivi karibuni kumeibuka makundi ya watu wengi ambao wanakataa fundisho la uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, lakini pia wanakataa uwepo wake kama Mungu. Sasa usalama wako, usalama wangu ni katika kujifunza neno la Mungu peke yake. Biblia inasema na waende kwa sheria na ushuhuda. Wasiposema sawasawa na neno hilo, basi kwao hapana asubuhi. Lazima kila fundisho ambalo linafundishwa juu ya Mungu au mafundisho mengine yote lipimwe kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kipimo ambacho kinaweza kutuonyesha ya kwamba fundisho hili ni sahihi au fundisho hili sio sahihi. Kwa hivyo nikukaribishe sana tujifunze ukweli huu wa maandiko. Biblia imetufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, lakini pia inamfunua kama Mungu, kwa sababu neno linasema wako watatu washuhudiao mbinguni, kwa maana ya Baba, Neno au Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sasa tunapojifunza juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi, tulijifunza katika vipengele vikubwa vitano. Cha kwanza, Roho Mtakatifu amefunuliwa kwa sifa za nafsi. Lakini kipengele cha pili, Roho Mtakatifu anafunuliwa anatenda kama nafsi. Kipengele cha tatu, Roho Mtakatifu anafunuliwa akichukuliwa ni nafsi. Na kipengele cha nne, Roho Mtakatifu anafunuliwa akiwa amehusianishwa na nafsi zingine mbili. Na kipengele cha mwisho, Roho Mtakatifu anafunuliwa akiwa na huduma ya nafsi. Yaani anatenda, anatoa huduma kwa muumini kama nafsi hai ya kiungu, na wala si mvuto wala si nguvu ambayo sio nafsi. Sasa tupo katika kipengele cha pili. Roho Mtakatifu anafunuliwa anatenda kama nafsi. Juma lililopita tuliangalia ya kwamba Roho Mtakatifu anavyofunuliwa anatenda kama nafsi. Tuliangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anatuombea. Hiyo ni kazi yake anayoitenda kama nafsi. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Mambo haya yote yako katika Warumi 8 fungu la 26. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu tuliangalia anachunguza na kufunua. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Kwa hivyo mambo haya tuliyojifunza yanaonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu, katika maisha ya muumini, na utendaji huo unatufanya tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Leo tunaendelea, Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Mambo ambayo anayatenda, ambayo yamefunuliwa katika Biblia, yanayotufanya tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anashindana au hushindana. Kwa Kiingereza anasema the Spirit strives, anashindana. Sasa twende katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 na mstari ule wa 3. Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Zingatia hiyo neno, haitashindana roho yangu. Na ukisikia roho yangu haimaanishi ya kwamba ni roho iliyo ndani ya Mungu.
Hapa anaongelea mahusiano yaliyopo kati ya huyo anayesema pamoja na Roho. Kwa hivyo hapa anayefunuliwa ni Baba, anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Na hapa Roho anapofunuliwa kushindana, anafunuliwa akiwa anatenda kama nafsi. Sasa Biblia inapotuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu anashindana, hiyo inatufunulia tufahamu ya kwamba yeye sio nguvu ya kiungu, yeye sio mvuto tu wa kiungu ambao sio nafsi. Hapana, yeye ni nafsi kamili kabisa ya kiungu. Maana kama nafsi lazima ashindane. Kama nafsi anashindana. Na hapo anapofunuliwa kushindana, anaonyesha akiwa anatenda kazi katika moyo wa mwanadamu. Sasa kushindana hapa kunaweza kuonyesha au kumaanisha kwa dhana ya kawaida ni kama kukinzana kwa kutokupatana. Sasa hapa Roho Mtakatifu alikuwa anashindana katika fungu hili, akishindana na watu wa kipindi kile, anawaongoza katika amri za Mungu, lakini kwa kuwa katika mioyo yao, kwa kuwa ndani yao kuna udhaifu, kuna dhambi, wanampinga, wanashindana naye. Yeye anawasaidia waache, anawaongoza katika njia iliyo sahihi, lakini kwa sababu ndani yao kuna ile hali ya dhambi, kuna hiyo hali ya uovu, kuna hali ya kukosea, inamfanya mwanadamu aendelee kushindana naye. Wakati anapoongozwa katika utakatifu, yeye anashindana naye. Na hajawahi kushindana na mwanadamu alafu mwanadamu akashinda. Anaposhindana na mwanadamu, anaongoza mwanadamu katika maisha ya utakatifu. Sasa Warumi ameeleza vizuri hiyo hali ya kukinzana iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu. Warumi sura ya 7 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita. Zingatia hilo neno, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hivyo Mungu ametupa Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika kanuni za Mungu. Anapotuongoza katika kutenda kanuni za Mungu, kwa sababu ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya utu wetu hasa, kuna ile hali ya dhambi, kuna hali ya uovu inatufanya tupingane na kanuni njema ambazo Mungu ametupatia tuweze kuziishi kwazo. Hasa Roho Mtakatifu anapoongoza watu katika maisha ya utauwa, maisha safi, maisha ya uadilifu, anakumbana na upinzani ndani ya mioyo ya wanadamu. Anashindana. Anapokuwa anashindana, ndipo hapo Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana yeye ni nyama tu, ameumbwa tu, haitashindana naye. Neno hilo ambalo tumelisoma katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, neno kushindana ni neno la Kiebrania, neno din. Neno hili din humaanisha kuhukumu. Ni sawa na neno hukumu la Kiyunani ambalo ni krisis alilolitumia Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Labda tulisome hilo. Yohana sura ya 6, 16 mstari wa 8. Biblia inasema, naye akiisha kuja huyo, yani Roho Mtakatifu, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mambo matatu. Roho Mtakatifu akija anauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi. Na hapa tumepata neno moja, hukumu, ambalo tumeliona katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3. Anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa hiyo roho yule aliyekuwa wakati ule ndiye roho huyu ambaye Yesu pia anafunua ya kwamba jukumu lake amekuwa akitenda kuwaongoza wanadamu katika kuifahamu haki ya Mungu aliyoitoa kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini pia ndiye anayewaongoza katika kufahamu hukumu ya Mungu, maana mkuu wa ulimwengu amehukumiwa, yaani Shetani. Lakini jambo la tatu, anaongoza watu wafahamu habari ya dhambi, na dhambi kubwa kuliko zote Yesu aliitaja ni dhambi ya kutokumwamini Yesu Kristo, ambayo inatokana na hali ya udhaifu ndani yetu. Watu wanakataa, Hawataki kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ni dhambi kubwa, kwa sababu karama bora aliyotupatia Mungu ni zawadi ya wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Tunavyompokea tunaonyesha shukrani kwa zawadi hii, na tunapokataa tunafanya dhambi. Ili tuweze kumpokea Yesu lazima tusadikishwe na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliandika ya kwamba hakuna mtu atakayempokea Yesu isipokuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anatenda kazi katika kuongoza ulimwengu katika mambo haya matatu makubwa ya msingi. Jambo la kwanza, kwa habari ya dhambi. Jambo la pili, habari ya hukumu. Na jambo la tatu, habari ya haki. Anapoongelea hukumu, ndio anaongelea dhana ya kushindana, kama tulivyojifunza kule Mwanzo 6 fungu la 3, ya kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa hivyo anapofunuliwa anaonyesha kwamba anashindana. Yeye ni nafsi na yeye si mvuto tu, yeye si nguvu tu, kwa sababu nguvu au mvuto ambao si nafsi hauwezi kushindana. Lazima Roho Mtakatifu awe nafsi, kwa sababu ana sifa ya kushindana. Anafahamu wanadamu, anawaongoza katika haki, alafu akishawaelekeza wale wanaokataa wanabaki kushindana naye. Na ndio maana Biblia inamfunua kama nafsi. Jambo la pili ambalo limefunuliwa katika Biblia linaloonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu kama nafsi. Roho Mtakatifu anafundisha. Anafundisha. Kumbuka, nafsi hizi mbili zinafanya kazi kwa pamoja na wala hazipishani katika majukumu yao. Ukisoma vizuri Biblia utagundua majukumu yao yanafanana kwa ukaribu kabisa katika kumsaidia mwanadamu. Juma lililopita tuliona Yesu Kristo akiwa katika hekalu la mbinguni anatuombea. Roho Mtakatifu akiwa nasi hapa duniani, yeye anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba, anatuombea. Sasa leo tunajifunza Roho Mtakatifu anafundisha. Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani, Yesu alifahamika kama rabi, kama mwalimu, teacher. Yeye ni mwalimu ambaye ulimwengu haujawahi kumpata, mwalimu bora ambaye akifundisha watu lazima waelewe, watafaulu wale walio na moyo wa kutaka kuelewa. Sasa Roho Mtakatifu pia kwa kuwa ni nafsi, na yeye anafunuliwa ya kwamba anafundisha. Sasa twende pamoja katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Yesu anatuonyesha kazi ambayo Roho Mtakatifu anayo. Kila aliye na Roho Mtakatifu lazima atafundishwa, ataelewa, kwa sababu yeye ni nafsi ya kiungu. Yesu hapa anamwelezea Roho Mtakatifu kama mwalimu, anasema atawafundisha yote, hatabakiza hata moja, yote atatufundisha, ambayo Yesu alitufundisha, ambayo tumeyasahau atatukumbusha na atatufundisha, tutaelewa. Unajua, nikwambie, hata wale ambao bado hawajaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, wale ambao bado hawajaelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu atawafundisha wale walio na moyo wa kutaka kuelewa, kwa sababu hiyo ni kazi yake. Atawafundisha wanaposoma kwa kina neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawafundisha na wataelewa. Hiyo ni jambo la msingi ambalo limefunuliwa juu ya kazi ambayo Roho Mtakatifu anaitenda kama nafsi. Yeye anafundisha. Unajua, hata Yesu alivyokuwa hapa duniani alieleza jukumu lake hilo katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema, msifikiri mtakalosema, kwa maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa maana si ninyi mtakaosema, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Yesu anawafunulia wanafunzi wake ya kwamba mtakaposhikwa na kuwekwa katika mabaraza, mkapelekwa mbele ya watawala, anasema msiwe na wasiwasi, Roho wa Baba yenu atawafunulia. Sasa zingatia, kuna wale wanaosema Roho wa Baba ni roho ambayo yuko ndani ya Baba, ambayo sio Roho Mtakatifu, yani sio nafsi inayojitegemea. Sasa fungu hilo Ye Luka analielezaje? Luka sura 12 mstari wa 12 anasema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha. Kule anasema Roho wa Baba yenu atasema ndani yenu. Hapa Luka anasema Roho Mtakatifu atawafundisha. Anasema kama Yesu alivyosema ya kwamba Roho Mtakatifu atakavyokuja atawafundisha yote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kusema. Kwa hivyo yeye kama nafsi anafundisha. Yeye ni mwalimu, na si tu mwalimu wa kidunia, yeye ni mwalimu wa kimbingu. He is a divine teacher. Yeye anafundisha, na shule anayoitoa Roho Mtakatifu, shule anayoitoa Yesu Kristo, lazima mwanadamu au mwanafunzi wake aliye na nia ya kuelewa lazima ataelewa. Jambo la tatu ambalo limefunuliwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu unaomfunua anatenda kama nafsi, na hasa akiangazia katika maisha ya mtu au maisha ya muumini ambaye yuko tayari kumsikiliza. Roho Mtakatifu amefunuliwa katika Biblia, ananena, anazungumza. Nguvu ya kimbingu tu ambayo si nafsi haiwezi kuzungumza. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu. Sasa nguvu haiwezi kuzungumza, upepo hauwezi kuzungumza. Biblia inamfunua Roho Mtakatifu anatenda kazi ya kuzungumza, yaani anaongea. Kama vile ambavyo mimi naongea, Roho Mtakatifu anaongea. Sasa kunena au kuzungumza kumetajwa vizuri kukihusianishwa na Roho Mtakatifu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kama tunavyoona leo. Kumbe anayetuambia ni Roho Mtakatifu, anayezungumza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananenaje? Anasemaje? Anasema nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani, jambo la kwanza. Alafu wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho atakwambia ya kwamba watu wamejitenga na imani, wanasikiliza mafundisho ya mashetani, wanasikiliza mafundisho potofu. Wewe kama mtoto wa Mungu usikubali kusikiliza mafundisho ya mashetani, wala usiyaendee mafundisho hayo, maana hayana wokovu. Roho ameshatuonya, ameshatuambia nyakati hizi ni za mwisho. Na moja kati ya mafundisho ya mashetani ni yale ambayo yanamkataa Roho Mtakatifu si Mungu, yale yanayomkataa ya kwamba Roho Mtakatifu si nafsi. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Biblia imeweka wazi, anayenena si mchungaji Ngesi, wala si mchungaji yoyote, wala si mwinjilisti. Anayenena ni Roho Mtakatifu, ya kwamba mafundisho ambayo hayajajengwa katika neno la Mungu ni mafundisho ya mashetani. Fungu lingine ambalo linamuonyesha Roho Mtakatifu anatenda kama nafsi katika kitabu cha Matendo sura ya 8 na mstari ule wa 29. Biblia inasema Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Sikiliza, anasema Roho akamwambia. Sasa kama asingekuwa nafsi, asingekuwa na uwezo wa kuongea. Hapa Roho anamwambia Filipo, anamwambia Filipo, sogea katika ile gari, kuna mtu pale nataka nimfundishe ukweli, anahitaji amfahamu Mwokozi, sogea pale. Roho ananena. Akamwambiaje? Fungu la 20, Roho akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Hapa alikuwa anaongea na Petro. Anasema Roho akamwambia wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Fungu lililopita Roho alimwambia Filipo, fungu hili Roho anamwambia Petro wakati ametuma watu. Biblia inatuambia Roho akamwambia Petro. Hapa amefunuliwa kama nafsi kwa kuwa anaongea, lakini pia amefunuliwa kama Mungu, ana mamlaka ya kiungu, maana ametuma. Sema mimi ndio niliyewatuma. Sasa aliwatuma vipi? Twende Matendo sura ya 10 fungu la 4. Biblia inasema akaona katika maono, huyu alikuwa ni Kornelio, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na dua, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Zingatia hiyo neno, mbele za Mungu, sio mbele ya malaika, mbele ya Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwambie Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Huyu ni malaika aliyetumwa kwa Kornelio. Sikiliza, wakati Kornelio anamuomba Mungu, anafanya ibada, anatoa sadaka nyingi, Mungu alipokea sadaka zake na maombi yake, akapokea. Baada ya kuyapokea, Mungu akachukua hatua ya kumtuma malaika. Sasa sikiliza hapa, Mungu ambaye anafunuliwa hapa, nafsi ya kiungu, anasema akamtuma malaika. Alipomtuma malaika, malaika anafika anamwambia Kornelio, usiogope, sala zako, maombi yako yamepata kibali mbele za Mungu, nami nimetumwa kwako. Nenda Yafa ukafike kule kwa mtu anaitwa Petro, yuko katika nyumba ya Simoni ambaye ni mtengenezaji wa ngozi, nyumba yake iko pwani, yeye atakuambia ya kupasaye kutenda. Petro, baada ya tukio hilo, Petro, ukisoma Biblia inaeleza kwamba aliona njaa. Baadaye akiwa ameenda mahali amelala, akaona maono. Mungu alipomwonyesha yale maono, anamfunulia. Baadaye anasikia watu wanagonga. Petro akawa na wasiwasi. Biblia inatuambia Roho akamwambia, anafunuliwa kama nafsi hapo, anaongea, akamwambia nenda, mimi ndo nimewatuma hao. Kwa hivyo hapa anafunuliwa ni nafsi, lakini pia anafunuliwa ni Mungu, maana yeye anamtuma malaika. Malaika anatumwa na Mungu, hatumwi na malaika mwingine, wala malaika atumwi na mwanadamu, wala malaika atumwi na kiumbe mwingine. Malaika wanapokea agizo la Mungu. Yeye huwatuma, huwafanya malaika zake kuwa roho, anawatuma wajumbe hawa, nao wanaenda kufunua mapenzi ya Mungu. Yesu ni Mungu kwa sababu ukisoma Biblia anadai ya kwamba anao malaika. Wakati anaenda kukamatwa, wale watu wamekuja kumkamata wakiwa wanaongozwa na Yuda Iskariote, anasema nina uwezo hata wa kuagiza jeshi la malaika wangu, anaita malaika wangu, my angels, ambao wanaweza kuja kunipigania. Lakini hapa pia tunapata ufunuo wa pekee wa Roho Mtakatifu. Malaika huyu hakutumwa na Baba, malaika huyu hakutumwa na Yesu Kristo, malaika huyu alitumwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu alimwambia Petro, nenda kamwambie, usione tashwishwi, mimi ndiye niliyewatuma. Kwa hivyo anayo mamlaka hiyo ya kiungu ya kutuma malaika, maana yeye ni nafsi ya kiungu. Biblia iko bayana kabisa ya kwamba yeye ni nafsi, na hapo kama tulivyojifunza, yeye anazungumza, yeye anaongea. Haya ni mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Tumeangalia utendaji wake, jinsi anavyotenda kama nafsi ya kiungu. Jambo la kwanza tulilojifunza leo, yeye anashindana Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, yeye anafundisha, ni mwalimu. Na jambo la tatu, yeye anaongea, anazungumza. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Tutakapomalizia hapa leo, tutaendelea juma lijalo. Tutaangalia tena jinsi Roho Mtakatifu anavyofunuliwa, anatenda kama Mungu. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe, na kwa utendaji wake huo unamfunua kwamba yeye ni nafsi ya kiungu. Bwana awe pamoja nawe, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo la siku hii ya leo. Umetufundisha siri hii ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu yeye anashindana, yeye anaongea, yeye anafundisha. Tusaidie tufahamu kazi hizi anazozitenda Roho Mtakatifu zinazotuongoza kufahamu ya kwamba yeye ni nafsi, na hivyo tuweze kujiweka mikononi mwake aweze kutusaidia kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki mtazamaji, tupatie nafasi nyingine tena katika kipindi kinachofuata, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Mungu akubariki sana. Karibu.